Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kufunguka mengi sana, lakini siku ya leo amekuja na hii mpya ambapo tunaona kwa upande mwingine mashabiki zake wamepigwa na butwa, ambapo ameweza kuonyesha nia ya kumfahamu huyu mwanamke, ambapo akasema kwamba ameweza kupagawa na shepu ya Softena. Huyu ni mwanadada ambapo aliweza kuposti video akicheza nyimbo ya Harmonize. Sasa Harmonize akacomment na kusema kwamba sasa hii inaitwa huge machine, anaitwa nani huyu mtoto, please tag her, au sio? Sasa habari trending waliweza kuposti kitu hicho na kusema kwamba Harmonize amechanganyikiwa na mtoto huyo ambaye ni kwa jina la Softena. Sasa kutokana na yeye kuachana na mrembo Posh Queen, imeonekana sasa hivi Harmonize yuko single, lakini tetesi ni kama Harmonize anataka kurudiana na Kajala ambaye ni ex aliyewekwa na mahusiano na Harmonize. Sasa ukifuatilia vizuri katika hii habari ambayo tunaona habari trending imeweza kuiposti, mmoja kaandika akaja hapa na kucomment na kusema kwamba atakuwa sio bure, acha sifa wewe ya Ndunje jamani, kwa nini nachezea makonde wa watu? Akisema kwamba inawezekana Harmonize amechanganyikiwa, pengine kuna kitu nyuma ya pazia, ambapo tunaona kwa upande wa Harmonize kupenda vitu hivi imeonekana kuja kuleta taswira mpya, ambapo tunaona watu wanajiuliza ni kwa nini au sio ameweza kumposti huyu mwanamke na kuna kitu gani ambacho kiko nyuma pazia kinamfanya Harmonize apende wanawake wenye big nyash. Kwa sababu nikukumbusha tu ni kwamba anasema kwamba yeye anachoangalia tu ni kilo, au sio? Anachoangalia ni kilo na wala sio kitu kingine ambacho nakiangalia, kwa sababu kwa upande mwingine yeye ameonyesha kabisa kwamba anatamani kupata mwanamke ambaye ni big machine na wala si vile vibaumbao, kwa sababu yeye kwa yeye anavyoona vibaumbao sio vitu anavyovipenda yeye, bali anapenda big machine. Ukiangalia kama Kajala, ukiangalia Posh Queen, unaona. Lakini sasa yeye anasema kwamba anataka mwanamke ambaye ana big machine, au sio? Big machine. Sasa ndio kitu ambacho kinaonekana kuwa kizuri kwa upande wake. Sasa ukitazama kwa makini zaidi ni kwamba mwanamke huyu anaenda kwa jina la Softena alipojiposti tu akiwa anacheza nyimbo ya Harmonize, ni kitu kwa namna moja ama nyingine anakipenda, anapenda nyimbo za Harmonize, na kama unavyojua Harmonize huwa anaposti clip za mashabiki zake ambao huwa wamekuwa wanasapoti nyimbo zake, au sio? Sasa huyu Softena bwana, masaa 20 iliyopita aliposti akiwa anacheza nyimbo ya Harmonize, na ukiangalia kiukweli amejaaliwa, au sio? Amejaaliwa kweli kweli, na inaonekana kabisa kwamba amemchanganya Harmonize. Sasa maoni kwenye page yake Instagram yalikuwa kama ifuatavyo, nitakusomea hapa. Mmoja sema mdogo wangu, ila lishangazi fuso limefungwa tu vibaya, lakini mzigo unaonekana. Huo mzigo ukiukuta upo live bila abaya si hatari. Mwisema kigodoro kinaonekana live, vitu vya Harmonize utaambia nini mume wako? Yani acha tu nimekoma leo siposti tena. Mwingine sema shapasti, yani shangazi. Mwingine akasema uno washawe hello best. Mwingine sema sio poa, fuso imefungasha mzigo, bodi ya kwenda hivi, kuna mtu apende nyama nyingi kwa ugali. Haya, mwingine akasema nakulaga mama come to me, kwamba na yeye huwa anapendaga nyama nyingi. Mwingine akaja hapa akasema naona shangazi leo umeamua utufurahishe. Mwingine akasema kwamba mbona mapema jamani, ingekuwa wa kuvaa jinzi sijui ingekuwaje. Mwingine nakuja unipunguzie udugu wangu. Akisema kwamba naye anataka apunguziwe ni nyama nyama. Mwingine anasema ukiwa hivyo afu uwe msafi mambo ni bam bam, ila ukiwa hivyo na ukiwa mchafu na hiyo nyashi du haturudiagi. Akisema kwamba kwa upande wa wanaume huwa hawezi kurudia mwanamke wa namna hiyo afu mchafu. Hivi ndo vitu anavyopenda Fainali Magari. Mwingine kwamba shangazi huo sasa ndo ubaya ubwela, nikionaga mimi hoi binta Aban. Akisema kwamba akiona vitu hivi anakuwa hoi bin Taban.
Dondosha maoni yako kisha na subscribe.